الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 24 ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 11 ya mwezi wa 5 mwaka 2026 Miladia. Tulisoma wiki iliyopita qiraatuhu sallallahu alayhi wasallam baada al-Fatiha, anavyosoma Mtume sallam baada ya suratul Fatiha anasoma sura gani? Tukasoma mlango huu. Sheikh Albani rahimahullah akauanza na kusema thumma kana sallallahu alayhi wasallam yaqra'u ba'da al-Fatiha suratan ghayraha wa kana yutiluha ahyanan wa yaqsuruha ahyanan li'aridhi safarin au su'alin au maradhin au bukai sabiyin. Kisha alikuwa Mtume sallam akisoma baada ya Fatiha sura nyingine. Alikuwa mara nyingine akirefusha sura hiyo, mara nyingine akifupisha kwa sababu ya jambo linalotokea, aidha safari au kukohoa au maradhi au kulia kwa mtoto. Anahafifisha sala kwa sababu ya moja katika sababu hizo. Sheikh Bazmul hafidhahullahu taala akaelezea masala kadhaa yaliyopo katika mlango huu. Qala almas'alatu alula anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u ba'da al-Fatiha sura. Mtume sallam alikuwa akisoma baada ya suratul Fatiha sura nyingine. Waqad thabata fi hadithi musii salati annahu sallallahu alayhi wasallam qala lahu istaqbil alqibla thumma kabbir thumma ahmadillaha thumma qra bifatihati alkitabi wama tayassar. Imethubutu katika hadithi ya almusii as-sala kwamba Mtume sallam alimwambia elekea qibla, kisha sema takbiratul ihram Allahu akbar, kisha mhimidi Allah, kisha soma suratul Fatiha na sura itakayosahilika. Thumma qra bifatihati alkitab wama tayassara, kisha soma suratul Fatiha na sura nyingine itakayosahilika. Qala waqad thabata fi sunani rasuli sallallahu alayhi wasallam annahu kana yaqra'u bil Fatiha wa suratin fi rak'atayn al-ulayayn. Imethubutu katika sunna za Mtume sallam kwamba alikuwa akisoma suratul Fatiha na sura nyingine fi rak'atayn al-ulayayn, katika rakaa mbili za mwanzo za kila swala. Alikuwa akiongeza sura nyingine baada ya Fatiha katika rakaa mbili za mwanzo za kila swala. Wa yaqra'u fi rak'atayn al-akhira ukhrayayn bi fatihati al-kitab, na anasoma katika rakaa mbili zile nyingine za mwisho suratul Fatiha peke yake. Hizi ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, kana sallallahu alayhi wasallam yutilu alqira'ata ahyanan fi salah, alikuwa Mtume sallam akirefusha kusoma mara nyingine katika swala. Kana sallallahu alayhi wasallam yutilu alqira'ata ahyanan fi salah, mara nyingine alikuwa akirefusha kusoma katika swala. Qala wa italatu alqira'ati fi salati min afdali ma yakunu fi salah, kurefusha kusoma katika sala ni katika bora zaidi inavyokuwa katika sala. Kila sala imamu anaposoma sana ndiyo ukamilifu zaidi na ndiyo bora zaidi. Waqad thabata fima akhrajahu Muslimun fi kitabi salati almusafirina wa qasriha babu afdali salati tulu alqunut. Imethubutu katika hadithi aliyotoa Imam Muslim katika kitabu salati almusafirina wa qasriha babu afdali salati tulu alqunut, au bab Afdalu salati tulu lqunut, bora ya sala ni urefu wa kusimama. Bora ya sala kwa thawabu, tulu lqunut ni urefu wa kusimama. Hadithu raqmu 56 baada 700 an Jabirin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam afdalu salati tulu lqunut, bora ya sala ni tulu lqunut. Qala wa maana tuli lqunuti yani tula alqiraa, maana ya urefu wa qunut maana yake ni urefu wa kusoma. Bimaana qiyamu alqiraa, yaqrau alquran, anasoma Qurani inakuwa ndefu katika swala hiyo, ndiyo swala bora. Wa hadha alhadithu yufidu annahu afdalu mawdhi'in fi salah, hadithi hii inafahamisha kwamba hiyo kusimama ndiyo mahali bora katika sala. Walidhalika thabata anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam kana yutiluha, kana yutilu alqiraa. Imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akirefusha sala, alikuwa akirefusha kusoma katika sala hiyo. Qala wa huna yati sual, hapa linakuja swali, hal maana hadha annahu yusannu lilimami idha amma nnasa an yutila alqiraa? Maana ya hadithi hii, je, maana ya hadithi hii ni kwamba ni sunna kwa imamu akiwasalisha watu arefushe kusoma? Aljawabu aqulu thabata ani rasuli sallallahu alaihi wasallam annahu hatha alimama ala an yuraiya hala almamumin. Imethubutu kutokana na Mtume sallam kwamba alimuhimiza imamu aangalie hali za maamuma, fala yutilu alaihim, asiwarefushie sala maamuma hao, wa an yaqra alaihim biawasiti suwar, awasomee zile sura za katikati, min almufassal, katika zile mufassal, zisiwe zile sura ndefu. Yaqrau alaihim bimiqdari surati sabbih isma rabbika al-a'la wal ghashiya wa nahwihima min as-suwar, awasomee maamuma kiasi cha suratu sabbih isma rabbika al-a'la na suratul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, na mfano wa sura hizo katika sura. Hadha fi salati al-amma, hii katika sala kwa ujumla. Sababu katika hadithi zake Mtume anavyohimiza hivyo, anasema katika maamuma kuna watu wazima, kuna wagonjwa, kuna watu wana shughuli zao. Kwa imamu wasiwarefushie watu sala sana. Qala alulamau wa yuhmalu ma warada ani rasuli sallallahu alayhi wasallam annahu kana yutilu alqiraa ala annahu alima anna as-sahabata alladhina kanu yusalluna ma'ahu yurduna bidhalik wala yatadharraruna bihi wala yashuqqu alayhim. Asema inachukuliwa hadithi iliyokuja kutokana na Mtume sallam kwamba alikuwa akirefusha qiraa, alikuwa akisoma sana katika swala hii, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba masahaba waliokuwa wakiswali nyuma yake wanaridhia hivyo, wanapenda hilo, wala hawapati madhara, wala si uzito kwao, si uzito kwao. Masahaba walikuwa wakipenda qiraa cha Mtume, masahaba walikuwa wakipenda kuswali. Kwa kila sala inavyokuwa ndefu ndivyo masahaba wanavyopenda. Lakini sisi sasa hivi hapa kila swala inavyokuwa ndefu ndio tunavyochukia. Swala inavyokuwa ndefu ndio tunavyochukia. Imamu hafiki hata aya 20, tayari watu washakasirika, tayari mtu anatafuta msikiti mwingine unaosoma sura fupi fupi. Sisi tuko hivyo, tuko msikitini hapa, nyumba ya Allah, rahma inatufikia ya Allah, maghfira, malaika wanatuombea kila tukiwa msikitini. Lakini kila sala inavyokuwa ndefu ndio watu wanavyochukia sala hiyo na msikiti huo. Lakini masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wanapenda qiraa cha Mtume, walikuwa wanapenda kuwa msikitini. Sisi hatupendi mambo hayo. Kila swala atakayisomewe Basi Suratul Ikhlas, Suratul Kauthar, basi watu watoke zao na shughuli zao. Sasa itakuwaje hivyo? Wala sala zetu si ndefu, waona sala zetu humu si ndefu kabisa, lakini kila inavyoswaliwa swala yaonekana ni ndefu, kwa sababu imani zetu zimekuwa ndogo sana. Imani zetu ndogo, imamu akisoma aya 10 tu utaona ni ndefu. Kwa hiyo Mtume sallam ameamrisha hivyo, imamu asisome sana, ikiwa imamu katika msikiti ambapo watu wanapenda swala ziwe ndefu, imamu huyo anatakiwa arefushe swala. Naam. Lakini sasa ni misikiti, ni watu wachache hao wanaopenda swala ziwe ndefu, kama salatul fajri hii. Salatul fajri mtu akimbilia nini? Akimbilia nini mpaka katika swala isaliwe dakika 10 tu watu watoke zao, kama swala nyingine za kawaida. Wakati hii ni sala ambayo ni sunna kusoma qiraa kiwe kirefu, wa Quran al-fajr, inna Quran al-fajri kana mashhuda. Baadhi ya mufasiri wanasema ni Qur'ani yenyewe, Qur'ani yenyewe. Baadhi ya mufasiri wanasema ni sala, salatul fajr, lakini wengine wanasema ni Qur'ani yenyewe, ni sala ambayo qiraa kinakuwa kirefu. Qala yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah ta'ala, au annahu kana yusalliha ahyanan la daiman, au Mtume ilikuwa akiswali hivyo kurefusha sala mara nyingine, sio daiman, sio siku zote. Amma man yusalli binnas, ama mtu anayewasalisha watu, fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam amara al-a'immata idha sallu binnas alla yutilu alaihim alqiraa. Mtume sallam amewaamrisha maimamu wanapowasalisha watu wasiwarefushie qiraa, wasisome sana. Fa inna khalfahu shaykhu alharim walmaridu wa sahibu shughli wa nahwuhum mimma la yastati'u, kwani nyuma yake kuna watu wazima, kuna mtu mzima, kuna mgonjwa, kuna mwenye shughuli zake na mfano wao katika watu ambao hawawezi kurefusha sala. Wala yahdhuru qalbuhu fi jamii salah idha atalaha alimamu, moyo wake hautahudhuria katika sala yote imamu ikiwa atarefusha sala, moyo wake utatoka pale katika sala. Faala limami an yatarafaqa binnas, kuni juu ya imamu awahurumie watu wale maamuma wake, wa alla yutila alaihim salah, asiwarefushie sala. Lakini nasema bado katika misikiti yetu mingi swala hazirefushwi, misikiti mingi sana swala hazirefushwi. Naam. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, akhraja al-Bukhari fi kitab al-ilm babu al-ghadabi fi al-maw'izati wat-ta'lim idha ra'a ma yukrahu, hadithu raqm 90. Wa Muslim fi kitab as-salah babu amri al-a'imma bitakhfifi as-salat fi tamami hadithi raqmi 466. Anasema akhraja al-Imam al-Bukhari fi kitab al-ilm bab al-ghadabu fi al-maw'izati wat-ta'lim, ghadhabu katika mauidha na kufundisha. Idha raa ma yukrahu, akiona jambo ambalo linachukiwa. Hadithi nambari 90. Na Muslim fi kitabi salah babu amri al-aimma bitakhfifi salah, mlango wa kuamrisha maimamu wakhafifishe sala wasizirefushe. Hadithi rakmu 466. An Abi Mas'ud al-Ansari qala qala rajulun ya Rasul Allah la akadu udriku as-salata mimma yutawwilu bina fulanun. Moja katika masahaba anamwambia Mtume, qala rajulun ya Rasul Allah, mtu mmoja katika masahaba anamwambia Mtume, ya Rasul Allah la akadu udriku salata mimma yutawilu bina fulan, sikurubii mimi kudiriki sala kwa vile anavyoturefushia fulani, imamu fulani. Fama raaitu nabiya Sallallahu alaihi wasallam fi mau'idhatin ashadda ghadaban min yawmaidhin, sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mauidha ambapo alikasirika sana kuliko siku hiyo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ayuha nnas innakum munaffirun, enyi watu nyinyi mnachukiza watu. Faman salla binnasi falyukhaffif, anayewasalisha watu na khafifishe sala asirefushe. Fa inna fihim almaridha waldhaifa wa dhal haja, kwani katika maamuma kuna mgonjwa, kuna mtu dhaifu, kuna mwenye haja zake. Wa akhraja al-Bukhari fi kitabi al-adhan babu idha salla linafsihi falyutawwil ma shaa. Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango huu, babun idha salla linafsihi falyutawwil ma shaa, mtu akisali mwenyewe peke yake na arefushe anavyotaka, lakini akiwasalisha maamuma nyuma yake asirefushe sala. Hadithi rakm 3 baada 700. Wa Muslimun fi kitabi sala babu amri al-aimma bitakhfifi li salatin, mlango wa kuamrisha maimamu wakhafifishe sala. Fi tamami hadithi rakm 67 baada al-400 an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, mmoja wenu akiwasalisha watu na khafifishe sala. Fa inna minhum aldhaifa wassaqima walkabira, kwani katika watu hao kuna mtu dhaifu, kuna mgonjwa, kuna mtu mzima. Wa idha salla ahadukum linafsihi falyutawwil ma shaa, mmoja wenu akisali peke yake arefushe anavyotaka, lakini akiwasalisha watu asiwarefushie. Kwa hizi ndio hadithi zinazowakataza maimamu kurefusha sala kwa maamuma. Almasalatu thalitha, kana rasulu sallallahu alayhi wasallam idha yukhaffifu salata idha arada aridun, alikuwa Mtume sallam akikhafifisha sala likitokea jambo lolote lililotokea, anapunguza sala. Min bukai sabii, kilio cha mtoto, akisikia mama kule ana mtoto wake analia, Mtume anakhafifisha sala ambapo alikusudia kuirefusha. Akisikia kilio cha mtoto anakhafifisha. Au min sualin, au kukohoa yeye mwenyewe kimemjia kikohozi, anakhafifisha na kupunguza sala. Au min nahwi dhalik. Fatakhfifu salati liaridhin yaridhu la yukhalifu sunna, kukhafifisha sala kwa ajili ya hilo lililotokea hakukhalifu sunna, bal hadha min sunna, bali hiyo kukhafifisha ndiyo katika sunna, kwamba limetokea jambo haraka haraka, imamu anarukuu anaendelea na sala iwe fupi likitokea jambo lolote. Faala limami an yuraiya hala nnas, ni juu ya imamu kuangalia hali za watu. Faidha kana ya'lamu anna nnasa fi shughul, akijua kwamba watu wako katika shughuli zao, au hunaka tariun taraa, limetokea au kuna jambo limetokea, kuna jambo fulani limetokea, fa alayhi an yukhaffifa salata ziyadatan amma kana yukhaffifuha, ni juu ya imamu huyo kukhafifisha sala ziada ya vile alivyokuwa akikhafifisha. Kama alikuwa akipunguza sala dakika 10, aifanye dakika 7. Almuhimu, jambo lolote lililotokea ambalo litasababisha watu wasali haraka haraka, aangalie imamu huyo akhafifishe sala. Kumetokea janga lolote, la qadar Allah, kuna moto, si kwamba watu hasali kabisa kukiwa na moto jirani, watu wanasali, lakini swala iwe hafifu ili watu wakasaidie kuzima moto ule. Sio tena moto huko wawaka, watu waenda mbio, nusu saa nzima salatu dhuhuri yaswaliwa. Sasa vipi hiyo sasa? Watu wapiga makelele, wataka msaada, watu wako msikitini nusu saa nzima. Hiyo si hivyo. Naam. Idhan fa idha kana ya'lamu anna an-nasa fi shughlin au hunaka tari'un taraa fa alayhi an yukhaffifa as-salah Akiwa anajua kwamba watu katika shughuli zao wakati ule, au kuna jambo lililotokea, ni juu ya imamu huyo kukhafifisha sala, ziyadatan amma kana yukhaffifuha, ziada ya vile alivyokuwa akikhafifisha sala hiyo. Fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam lamma sami'a dhata marratin bukaa sabiyin saghirin, Mtume sallam aliposikia mara moja mara fulani kilio cha mtoto mdogo, qaraa bi aqsari surataini fil Quran, Mtume akasoma fupi ya sura mbili katika Qurani, zile sura fupi katika Qurani mbili, akasoma ile fupi zaidi katika Qurani, Suratul Kauthar. Fahadha dalilun ala annahu min as-sunna, kwa hii ni dalili kwamba jambo hilo ni katika sunna. Anna al-imama yaqra'u bi aqsari suwar, kwamba imamu anasoma sura fupi zaidi katika Qurani. Wa yukhaffifu alqira'ata fi sala, anakhafifisha kusoma katika sala. Idha alima anna an-nasa fi shughlin au alima anna hunaka amran tari'an la yahsulu mahu an yaqra'a bilqira'ati almu'tada, au akijua kwamba watu katika shughuli fulani, au akijua kwamba kuna jambo limetokea ambapo haipatikani pamoja na jambo hilo kusoma kile qiraa kilichozoelewa. Fayukhaffifu ziyadatan amma kana yukhaffifu, hapo atapunguza sala zaidi ya vile alivyokuwa akipunguza. Muraatan lishughuli nnasi wa lihali nnas, kwa ajili ya kuangalia shughuli hizo za watu na kuangalia hali za watu. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yaqulu innama ana rahmatan muhda, rahmatun muhda, mimi ni rahma, ni huruma niliyotumilizwa kwa watu. Undhur takhrijahu fi silsilati alahadithi sahiha raqmu tahta raqmi 90 ba'da al-400, wa yaqulu inna ar-rifqa la yakunu fi sha'nin illa zana wala yunza'u min shay'in illa shana. Mtume anasema upole haupatikani katika jambo isipokuwa upole huo hulipamba jambo hilo. Upole ukipatikana katika jambo unalipamba jambo hilo linalofanywa kwa upole. Wala yunza'u min shay'in illa shana, na upole hauondolewi katika jambo isipokuwa jambo hile hulichafua. Ukiondolewa upole, jambo lile linachafuka. Akhrajahu Muslimun fi kitabi albirri wassila wal adab, babu fadli rifqi min hadithi Aisha radhiyallahu anha tahta raqm 94 ba'da al-500 wa ba'da al-2000. Almas'alatu ar-rabi'a min as-sunna fi al-qira'a fi as-salati anna al-imama yabda'u bi suratin wa yukammiluha. Masala ya nne katika mlango huu ni katika sunna, katika kusoma ndani ya sala kwamba imamu anapoanza sura aikamilishe. Anna al-imama yabda'u bi suratin wa yukammiluha, kwamba imamu anaanza sura na kuikamilisha sura hiyo. Tabani ikiwa ni sura ya wastani, ikiwa ni sura ya wastani, naam. Lakini Suratul Ankabut uisome yote, kesho watu hawaje hapo. Ali Imran uisome yote, Salatul Fajr aya 200, watu hawatakuja. Ndiyo anayokataza Mtume hayo. Amma ma yafaluhu ba'dhu an-nasi fi al-qira'a fi as-salati da'iman bi ba'dhi as-suwar bi ayatin min akhiri as-suwar au ayatin min awasiti as-suwar wayattakhidhuna hadha 'adatan lahum wayukarrirunahu fa inna hadha khilafu as-sunnah. Asema Sheikh Bazmul hafidhahullah, ama wanayofanya baadhi ya watu katika kusoma katika sala, daiman wanasoma baadhi ya sura kwa aya ambazo ni za mwisho wa sura, biayatin min akhiri suwar, wanasoma aya za mwisho wa sura daima wanasoma hivyo, au ayatin min awasiti suwar, au wanasoma aya za katikati ya sura. Wayattakhidhuna hadha adatan lahum wayukarrirunahu, Wanafanya jambo hilo ndio kawaida yao na kulikariri hilo. Fa inna hadha khilafu sunna, hii ni kinyume, hilo ni kinyume cha sunna. Naam, in faala dhalika ahyanan jaza, akifanya hivyo mara nyingine inafaa. Walakin an yudawima alaihi, lakini kudumu juu ya jambo hilo. Wa an yukthira minhu, na kukithirisha. Wa an yaj'alahu tariqatan lahu, na kulifanya jambo hilo ndiyo njia yake anavyosalisha watu kwa hivyo. Fa inna hadha khilafu sunna, hii ni kinyume cha sunna. Qala fi al-Mughni Ibn Qudama al-Maqdisi al-mujallad al-awwal safa 71 ba'da al-500, wala tukrahu qira'atu awakhir as-suwar wa awsatiha fi ihda ar-riwayatayn, si makruhu kusoma mwisho wa kila sura na katikati yake katika moja ya riwaya mbili. Naqalaha an Ahmada jamaatun, wamenukuu kwa Imamu Ahmad kundi la watu. Lianna Aba Sa'idin qal umirna an naqraa bifatihati alkitab wa ma tayassara, tumeamrishwa tusome suratul Fatiha na sura inayosahilika au na aya zinazosahilika. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aliniambia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ukhruj fanadi fil madina annahu la salata illa biqur'anin walau bifatihati alkitab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Huraira, toka nenda kalingane Madina kwamba hakuna sala isipokuwa kwa kusoma Quran, japokuwa kwa suratul Fatiha peke yake. La salata illa biqur'anin walau bifatihati alkitab, hakuna sala isipokuwa kwa kusoma Qur'ani japokuwa kwa suratul Fatiha peke yake. Sala inasihi hata kama sala ya faradhi. Sheikh Albani ameweka mlango huo kwamba suratul Fatiha peke yake mtu akiisoma katika salatul fardhi sala yake ni sahiha, kwa sababu ndiyo nguzo kusoma Fatiha. Wa hadha yadullu ala annahu la yataayanu ziyada, hii inafahamisha kwamba si lazima kuzidisha sura nyingine. Waruya an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu kana yaqra'u fil akhirati min salati subhi akhira Ali Imran wa akhira al-Furqan, rawahu al-Khallal biisnadihi. Imepokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alikuwa akisoma mwisho katika salatu subhi mwisho wa Ali Imran, alikuwa akisoma aya za mwisho za Ali Imran na aya za mwisho za suratul Furqan. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab, kuanzia pale mpaka mwisho wa Ali Imran. Na katika hii suratul Furqan alikuwa akisoma pale wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, mpaka mwisho wa Furqan. Ina maana hii ni warid, hii imekuja kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, rawahu al-Khallal biisnadi, sio vibaya eh? Imekuja kwa masahabi huyu, kwa ina maana inafaa. Wa an Ibrahim an-Nakhai qala kana ashabuna yaqrauna fi al-fariidha min as-surati ba'daha thumma yarka'u thumma yaqumu fayaqra'u fi suratin ukhra. Walikuwa wenzetu wakisoma katika sala ya faradhi sura baadhi yake, baadhi ya sura, kisha anarukuu, kisha anasimama, fayaqra'u fi suratin ukhra, anasoma sura nyingine, kuonesha pia linafaa jambo hilo. Sio lazima kuunganisha pale pale ilipoishia aunganishe pale pale, sio lazima, ingawa ni aula, lakini sio lazima. Tumeelewa? Kuna imamu mmoja alikuwa akisoma suratu Yusuf katika swala, akasoma suratu Yusuf mpaka akafika pale wale ndugu zake wakamtia katika kisima, akaishia pale, alafu akarukuu, raka ya mwisho akatoa salamu. Kuna bwana mmoja akamwambia, bwana, mbona umemwacha kwenye kisima wa Yusuf bana, na alitolewa? Mbona umeishia hapo wakati Yusuf alitolewa pale katika kisima? Ilikuwa uendelee, amwambie. Allahu musta'an, rahimahullah. Wa qawlu Abi Baraza Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi subhi min as-sittin ila al-mi'a. Kauli ya Abi Barza kwamba Mtume sallam alikuwa akisoma katika salatu subhi kuanzia 60, aya 60 mpaka 100. Dalilun ala annahu lam yakun yaktasiru ala qiraati sura. Hii ni dalili kwamba hakuwa akifupisha kusoma sura moja peke yake. Hii ni dalili ala annahu lam yakun yaktasiru ala qiraati sura, hakuwa akifupisha kusoma sura moja. Wariwayatu thania yukrahu dhalik, riwaya pili ni kwamba ni makruhu hilo. Naqala Almarwadhiyu an Ahmada annahu kana yaqrau an yuqraa fi salati alfardhi biakhiri sura. Imepokewa na Imamu Ahmad kwamba alikuwa akichukia kusomwa katika sala ya faradhi mwisho wa sura peke yake. Waqala suratun ajabu ilayya, sura nzima ndiyo inayonifurahisha, lakini kusoma mwisho tu wa sura, dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imraata nuhin wa imraata lut, pale pa aya 3 mpaka mwisho wa sura At-Tahrim, kila siku wasoma hapo, ndio hilo ambalo ni makruh, eh? Lakini mara nyingine inafaa. Faqala Almarwadhiyu kana liabi Abdillahi qaraba yusalli bihi fakana yaqra'u fi thaniyati min alfajri biakhiri sura falamma akthara qala Abdullah taqaddam anta fasalli faqultu lahu hadha yusalli bika mundhu kam qala da'na minhu yaji'u biakhiri sura suwar wa karihahu. Alikuwa Abu Abdillah Alimamu Ahmad alikuwa na ndugu yake yusalli bihi, anamsalisha. Alikuwa akisoma katika raka ya pili min alfajri suratul raka salatul fajri bi akhiri sura, anasoma mwisho wa sura. Alipokithirisha hilo, qala Abu Abdillah Alimamu Ahmad taqaddam anta fasalli, tangulie wewe utusalishe. Faqultu lahu hadha yusalli bika mundhu kam, huyu anakusalisha muda gani? Wanakusalisha tangu muda gani mrefu anakusalisha? Qala da'na minhu yajiu bi akhiri sura, huwa anatuletea mwisho wa sura peke yake. Wakarihahu, akalichukia hilo Imamu Ahmad la kusoma mwisho wa sura peke yake. Qala walaalla Ahmada innama ahabba ittibaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima nuqila anhu wa kariha almudawamata ala khilafi dhalik. Pengine Imamu Ahmad anapenda kumfuata Mtume sallam katika yaliyonukuliwa kwake na anachukia kudumu hilo la kusoma mwisho wa sura peke yake. Wakariha almudawamata ala khilafi dhalik, alichukia kudumu juu ya kumkhalifu Mtume sallam. Walmanqulu ani nabii sallam qira'atu sura au ba'dhi suratin min awwaliha faajabahu muwafaqatu nabii sallam wa lam yujibhu mukhalafatuhu. Iliyonukuliwa kutoka Mtume ni kwamba alikuwa akisoma sura au baadhi ya sura kuanzia mwanzo wake, kwa ikamfurahisha kumuwafiki Mtume sallam, na haimfurahishi Imamu Ahmad kumkhalifu Mtume. Wanukila anhu fi rajuli yaqrau min awsati suwar wa akhiriha faqala amma akhiru suwar faarju wa amma awsatuha fala. Imenukuliwa pia kwa Imamu Ahmad kwa mtu ambaye alikuwa akisoma katikati ya sura, pia alikuwa akisoma mwisho wa sura. Faqala amma akhiru suwar faarju, ama mwisho wa sura natarajia hilo ni sawa. Wa amma awsatuha fala, ama katikati yake sivyo. Walaallahu dhahaba fi akhiri sura ila ma ruwiya fihi an Abdillahi wa ashabihi wa lam yunqal mithlu dhalika fi awsatiha, na pengine alikwenda kwamba mwisho wa sura aliangalia yaliyopokewa kutokana na Abdillahi na wafuasi wake na wenzake, hakunukuu mfano wa hayo fi awsatiha, katikati ya sura. Waqad nuqila anhu al-Athramu qala qultu Waqad naqala anhu al-Athram qala qultu li Abi Abdillah al-Imamu Ahmad, nilimwambia Abu Abdillah, arrajulu yaqra'u akhira sura fi raka, mtu anayesoma mwisho wa sura katika rakaa. Faqala alaysa qad ruwiya hadha rukhsatun an Abdirrahman ibn Zaid wa ghairihi, si imepokewa hii kwamba ni rukhsa kutokana na Abdirrahman ibn Zaid na wengineo. Wa amma qira'atu ba'dhi sura min awwaliha fala khilafa fi annahu ghairu makruh, kusoma baadhi ya sura kutoka mwanzo wake hakuna khilafu kwamba si makruh hilo. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qaraa surata al-mu'minin ila dhikri Musa wa Harun thumma akhadhathu su'latun farakaa. Mtume sallam alisoma suratul mwanzo wa suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun, mpaka kutajwa Musa na Harun, kisha kikampata kikohozi akarukuu. Kadhalik wa qaraa surat al-A'raf fi salati al-maghrib, alisoma suratul A'raf katika salati al-maghrib, farraqaha fi rak'atayn, aliifarikisha kwa rakaa mbili suratul A'raf yote kwa rakaa mbili salatul maghrib. Rawahu an-Nasa'i. Salatul maghrib ni katika swala ambazo inatakiwa qiraa kiwe kirefu. Kwa Mtume mara nyingi alikuwa akisoma hii suratul A'raf katika salatul maghrib, akiifarikisha mara mbili, rakaa moja nusu, halafu rakaa nyingine anamalizia. Rawahu an-Nasa'i. Wa min as-sunna anna al-imama yufridu likulli suratin rakaa, pia ni katika sunna kwamba imamu atenge kila sura rakaa moja, kama qala sallam likulli suratin rakaa, kila sura rakaa moja. Wa kana yaqulu a'tu likulli suratin hadhaha min arrukui wassujud, ipeni kila sura hadhi yake, fungu lake la kurukuu na kusujudu. Maana yake ni kusoma sura kamili katika kila rakaa. Wa kana yabtadiu biawali sura wa yukammiluha, Mtume alikuwa akianza mwanzo wa sura na kuikamilisha, fi aghlabi ahwalihi, katika hali zake nyingi. Idhan as-sunnatu al-ghaliba min hali rasuli sallallahu alaihi wasallam an yukammila suratan fi rakaa. Kwa hiyo sunna ya mara nyingi katika hali za Mtume sallam ni kukamilisha sura moja katika rakaa moja. Ndiyo mara nyingi Mtume alikuwa akisalisha hivyo. Amma ma yafaluhu baadhu al-aimma, ama wanavyofanya baadhi ya maimamu, min an yaqraa ba'da ayatin min awwali sura faqat, kusoma baadhi ya aya mwanzo wa sura peke yake, wayudawima alaiha fi aghlabi salawat, na kudumu juu ya hivyo katika sala zake nyingi. Fahadha khilafu sunna, hii ni kinyume cha sunna. Yani mara nyingine maimamu wanatakiwa badilishe badilishe, mara nyingine wasome sura kamili kila rakaa. Wa ala al-aimma an yattabi'u sunnata rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni juu ya maimamu kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha kanu la yahfadhuna suwara tawila yaqra'u bidha suwari alqasira, ikiwa hawajahifadhi sura ndefu basi asome imamu sura fupi. Wa yufridu likulli suratin rakaa, atenge kwa kila sura rakaa moja, kama kana yafalu rasulu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu qaraa ahyanan biayatin min awakhiri suwar. Fa in qaraa al-imamu, imamu akisoma mara nyingine aya za mwisho wa sura, au min awsat au min wasatiha, au akisoma katikati ya sura, fajaizun, linafaa hilo, liumumi qawlihi ta'ala faqra'u ma tayassara min alquran, someni inayosahilika katika Qur'ani. Kwa vyovyote hivyo anavyofanya imamu ni sawa, sio makosa. Lakini wa inqasama surata baina rak'ataini jaza, akigawanya sura baina ya raka mbili pia inafaa kama Mtume alivyokuwa akifanya. Idh kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqsimu surata ahyanan baina rak'ataini, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigawanya sura mara nyingine baina ya rakaa mbili. Wa in qaraa sura fi rak'ati alula thumma aadaha nafsaha fi rak'ati thaniya jaza, akisoma sura katika rakaa ya mwanzo kisha akairudia tena sura ile ile rakaa ya pili, pia inafaa hivyo. Lithubuti dhalika Ani rasuli saa sallam, kwa kuthubutu hilo kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinahu kana yafaluhu ahyanan wa marratin qalila jidda, lakini Mtume alikuwa akifanya hivyo mara nyingine na mara chache sana. La ala dawam, si kwamba ni daiman alikuwa akisoma sura rakaa ya kwanza na kuirudia hiyo hiyo rakaa ya pili. Hii ni alikuwa akifanya hivyo kwa uchache. Fahadhihi hiya sunna, hii ndiyo sunna. Faidha khalafa linsanu hadha wadawama alayhi ala almukhalafa naqulu innahu khalafa sunna. Mtu anapokhalif alafu akidumisha juu ya mukhalafa wake, tunasema huyu sasa amekhalif sunna. Waqad nahkumu biannaha bid'atun idafia, na huenda tukahukumu kwamba huo ni uzushi wa nyongeza. Wa in qara alimamu ahyanan surataini au akthara fi rak'ati alwahida jaza, pia imamu akisoma mara nyingine sura mbili au zaidi rakaa moja inafaa. Rakaa moja akisoma sura mbili na zaidi, sura tatu nne inafaa, muhimu zisiwe ndefu. Lithubuti dhalika ani rasuli saa sallam, kwa kuthubutu hilo kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almasala alkhamisa wal akhira, yajuzu an yaqra alinsanu surata alikhlas qul huwa Allahu ahad thumma yaqra'u ba'daha sura. Inafaa mtu kusoma suratul Ikhlas qul huwa Allahu ahad mpaka mwisho, kisha baada yake asome sura nyingine rakaa hiyo hiyo moja. Aanza suratul Ikhlas halafu anasoma sura nyingine suratul Fajr. Rakaa ya pili hivyo hivyo, anaanza suratul Ikhlas anasoma sura nyingine suratu Ad-Duha, wa hakadha. Lima thabata anna ba'd as-sahaba kana yaf'alu hadha wa aqarrahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa ilivyothubutu kwamba masahaba, baadhi ya masahaba walikuwa wakifanya hivyo, jambo hilo akalithibitisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.